Simba,
Nguvu moja.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na pili nawashukuru viongozi wote wa bodi ya Simba akiwepo mwenyekiti wangu kakaangu Murtaza Mangungu pamoja na bodi nzima, na pia namshukuru mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye tumeshirikiana naye kakaangu Mo Dewji na wanachama wote wenzangu kwa ujumla. Mimi ni mwanachama pamoja ni mwakilishi wenu ndani ya bodi. Naomba utulivu.
Tunaomba kidogo mnaozungumza, kikao chetu ni kimoja huko. Tuendelee.
Nashukuru kwa mratibu wa kikao hichi kakangu Asano na kunipa nafasi kuwa wa kwanza kuzungumza. Sitozungumza mengi kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa, muda mfupi, ni siku ya ibada. Nitazungumza kwa ufupi tu. Naitwa Asha Ramadhani Baraka, ni mgombea ujumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports. Kwenye katiba ya Simba inazungumza kwamba angalau kuwe na mwanamke mmoja. Kwa wale wengine wanaweza kusema genda, lakini haimaanishi kuwa na mwanamke mmoja watu wanaitafasiri vibaya. Naposema neno angalau haizuii kuwa, ukisoma katiba vizuri ya Simba, haizuii kuwa wanawake wawili au watatu au wanne. Wanaweza kuwa wagombea hata watano wote wakawa wanawake watupu. Hiyo nitaka tu nieleweshe kidogo, kwa sababu kuna watu bado hawajalitafasiri hili neno vizuri, angalau mwanamke mmoja. Kwa hiyo tunaomba, mimi binafsi naomba nipigiwe kura, naomba kura kwa wanachama wenzangu. Nimefanya kazi Simba nikiwa na wenye viti wa tatu. Nimefanya kazi ya kama mjumbe wa bodi nikiwa na masio watatu. Nimefanya kazi nikiwa na wenye viti wa bodi wawili. Nikisema wenye viti watatu, na maana tulianza na Swedi Mkwabi, tumefanya kazi vizuri kwa maelekezo, na mimi ni mwadilifu. Hakuna kati ya hao wenye viti ukiwauliza atakwambia kwamba Asha Baraka yuko hivi. Wote watakwambia Asha Baraka ni mchapakazi. Nimefanya kazi kwa maelekezo ya bodi. Kila nilichokifanya katika kipindi changu nilikuwa nafanya kazi kwa maelekezo ya bodi na sio vinginevyo. Na kwa maelekezo ya bodi na maelekezo ya wenye viti ndiyo ambayo nilikuwa nayatekeleza. Kwa yote, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeyafanya kwa uadilifu, yamekwenda vizuri. Nikisema nimefanya kazi na wenye viti watatu, nilikuwa na Mkwabi, nilikuwa na Kaduguda na pia na Murtaza Mangungu ambaye yuko mpaka sasa hivi ni mwenyekiti wangu na ninamheshimu kwa sababu bado ni mwenyekiti. Na pia nimefanya kazi na masio watatu. Nimefanya kazi na kakaangu Magori, amekuja, nimefanya kazi na Senzo na nimefanya kazi na Babla. Wote nimefanya nao kazi vizuri, hakuna matatizo. Sidhani kama kuna mahali mlisikia kuna matatizo. Na pia nimefanya kazi na wenye viti wawili wa bodi ya wakurugenzi, ambaye mwenyekiti wa kwanza alikuwa ni rais wetu wa heshima Mohamed Dewji Mo. Nimefanya naye kazi kwa heshima kubwa, na baadaye nimefanya kazi na kakaangu Salim Try Again, naye nimefanya naye kazi kwa heshima kubwa. Na nimefanya kazi na wanachama wote wa Simba Sports Club. Pale nilipotumwa, nilipopewa maelekezo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kufanya vizuri na nilifanikiwa. Nilifanikiwa kote, hakuna mahali ambapo nimefanya vibaya. Simba kazi yake kubwa kwa sasa ni kucheza mpira. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye bodi nikabidhiwa timu ya wanawake. Wote mnaijua timu ya wanawake. Nilianza nayo kwenye kambi ya kwanza Buguruni. Na unapokuwa kwenye bodi mara ya kwanza nilikuwa na wanaume watupu, mwanamke nikiwa peke yangu. Sasa inabidi uwe ni strong, uwe unajenga hoja.
Lazima uwe na hoja na mashiko. Unapokuwa na wanaume wamezidi namba, wanaume kuanzia 10, 15, 12, wewe mwanamke peke yako, lazima uwe na mashiko, uwe na hoja ambazo zinapeleka mbele klabu iweze kwenda mbele. Kwa hiyo hoja zangu kwanza zilibezi baada ya kukabidhiwa timu ya wanawake, na timu ya wanawake ilikabidhiwa na mwenyekiti wa bodi ambaye mara kwanza kabisa alikuwa Mohamed Dewji. Nimefanya vizuri, nimehamisha kambi kutoka Buguruni kupeleka Tabata Segerea, nikaitoa Buguruni Tabata Segerea kuipeleka Bunju karibu na viwanja vya kwetu vya Mo Arena. Baada ya hapo sasa hivi kuna watu hawajui Simba Queen wengine wanakaa wapi. Sasa hivi wanakaa Mbweni kwenye nyumba ya kisasa kabisa. Natoka nimekabidhiwa ile timu, nimefanya kazi kwa uadilifu, kwa umakini, kwa sababu nakutana na watoto wanaotoka sehemu mbalimbali, familia mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa pale sio kama mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi, pamoja ni mwanachama wa Simba na ni kiongozi wa Simba na mjumbe wa bodi ambaye nawakilisha timu ya wanawake pia. Nilikuwa ni mwenyekiti wa timu ya wanawake kwa miaka yote minne na nimeweza kuchukua ubingwa miaka yote toka nimekabidhiwa ile timu. Sasa hivi hakuna asiyojua. Nimejaribu, nimejaribu, nimeweza na nimefanikiwa, na ninataka kuendeleza lengo langu kubwa. Nimeweza kuchukua vikombe vyote vimejaa pale. Nimecheza CECAFA mara ya kwanza tumefungwa. Nimecheza CECAFA ya mara ya pili na kuanzia ya mara ya kwanza ilikuja na jina la Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa unapopewa dhamana ya klabu na unapewa dhamana ya nchi, lazima uitendee haki. Mimi nilivyokuwa pale Nairobi, naona kwanza nilistuka, nilipata mstuko mkubwa. Niliona nani napita pale belt mkanda unapita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amedhamini yale mashindano kwa dola 100,000. Kwa bahati mbaya tulikuwa ni wageni, hatukuweza kufanya vizuri, tukaambulia kuwa washindi wa nidhamu, na ilikuwa mara kwanza tunaje. Lakini baada ya hapo tulikuja tukapambana na bodi na kwa ushirikiano mkubwa wa mwenyekiti Mwangungu na mwenyekiti wa klabu pamoja na chairman wa bodi Try Again na mwekezaji, tukasema na bodi nzima kwa ujumla, sasa hivi naomba niongezewe kamati ili Simba Queen iweze kusonga mbele. Lakini kamati iliongezewa ndo akaja Harubu, kaongezewa kamati ambayo ilifanya kazi kwa muda mchache, na wengine ambao walikuwa nje kina Peter hapa na wao walikuwa kwenye kamati ile, na Kasim Dewji, lakini naye alifanya kazi kwa muda mchache. Lakini tumepambana kuhakikisha Simba Queen inachukua CECAFA. Mwaka jana tulifanya kombe la Afrika Mashariki na Kati hapa Tanzania katika viwanja vya Azam. Tulipambana tukahakikisha kwamba tunachukua ubingwa, na mashindano yale yalikuja tena hivyo hivyo kwenye jina la Samia Hassan Suluhu kama yalivyokuwa ya Kagame. Sasa mashindano yanapofanyika kwenye nchi yenu lazima mpambane. Kwanza ni aibu, mashindano yanakuja kwa jina la rais wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, mashindano yanakuja kwenye nchi yenu. Simba ni kubwa, Simba ni next level. Mnapokuwa na wanachama wengi wa Simba zaidi ya 15,000, kwa nini mshindwe? Mnapokuwa na bodi imara, mnapokuwa na wanawake imara, tulihakikisha kwamba kombe lile tunachukua linabaki Tanzania na tunacheza mashindano ya CAF ambayo Simba imekwenda kuwakilisha katika nchi ya 54. Simba Queen wamekuwa wanne na tumeweza kushinda kwa mara ya kwanza. Tumeweza kuingiza pesa, zinaweza kama zimechelewa zitakuja. Tumeweza kuingiza dola 200,000 kwa mara ya kwanza kupitia Simba Queen. Mimi sisemi sana, namalizia hapa. Nasema nimeweza, nimefanikisha. Bodi ilinipa nifikishe robo finali, mimi nimevuka lengo. Naomba wanachama wa Simba wote kwa ujumla nchi nzima mnipe bonus. Bonus yenu ni kunipigia kura tarehe 29.
Asanteni sana, mimi nimemaliza. Natakia kila laheri na Ijumaa karimu.